Roho inakubariki wewe kwa furaha ya mzazi. Hivyo hivyo watumishi wa Mungu, akifurahi mtumishi wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu nikiwepo hapa, nikifurahia wewe jinsi unavyompenda Mungu, unapohudhuria ibada, unapofanya matendo mazuri ya Mungu, ninapofurahi wewe unabarikiwa, kwa sababu roho wangu, roho wa Mungu wangu ndiye anayebariki. Mimi natamka, roho anabariki. Roho ndiye anayebariki sisi watamkaji. Mtumishi wa Mungu amepewa kutamka, lakini yupo roho anayebariki. Ukifurahi hata kama sijatamka, furaha yangu ni baraka kwako. Furaha ya mzazi wako ni baraka kwako. Furaha ya mtumishi wa Mungu ni baraka kwako. Kuna watu wazazi hawafurahi hata uwepo wao. Watamani kama angekuwepo maombi ya kumwombea aondoke duniani, angemwombea. Haleluya. Hawana furaha. Sasa jitahidi kumfurahisha mzazi wako, itakusaidia kwenye maisha yako. Na hiyo ni kibibilia tu, ni Biblia kabisa. Na alipo andiko, si kuna mtu anaitwa Yakobo. Angalia mzazi wake anaambia nipe chakula nile. Lakini tusiishie tu kusema, hebu soma Mwanzo 27. Mwanzo 27 mstari.
Mwanzo 27.
Ndio.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee,
Ikawa Isaka alipokuwa mzee
na macho yake yamepofuka asione,
na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa.
Naye akamwitikia, mimi hapa.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile, na roho yangu ikubariki.
Basi nakuomba, chukua mata yako, pado lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, namna hiyo nipendayo, ukaniletee, ili nile, na roho yangu ikubariki. Kumbe mzazi anapofurahi, roho yake ndiye inayekubariki.
Amen.
Hata kama hajatamka, lakini kuna roho inabariki.
Amen.
Ukiwa kwa mtumishi wa Mungu anatamka, roho inabariki. Unapomuuzi kinyume chake ni nini? Unalaaniwa. Roho inaacha kulinda. Roho haitakuachilia malaika wa ulinzi, itaacha kulinda. Sio inakulani, haikulani. Inachofanya walinzi wanapotea.
Ndio. Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Walinzi wanaondoka. Walinzi hawakai sehemu ambayo haina baraka.
Ndio. Sawa sawa.
Walinzi wanakaa sehemu yenye baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mzazi akifurahi, kuna roho.
Amen.
Kuna roho inafurahi.
Amina.
Roho inabariki.
Amina.
Baba anafurahi, roho inabariki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama akifurahi, roho inabariki.
Amina.
Yesu oye.
Oye.
Yesu oye.
Oye.
Sasa kuna mtu alikuwa anabisha, nafikiri alikuwa hajui, ni kutokujua.
Sawa sawa.
Roho ndio inabariki hata kama hujatamkiwa, lakini kuna roho inabariki.
Ndio.
Mimi nikifurahi hapa, nikiwa hapa nikikufurahia, Ninapokufurahia, ninapofurahia ibada zako, roho anakubariki wewe.
Amina. Ndio. Ndio baba. Ndio.
Au mzazi wangu ni mchawi. Haleluya.